Uchaguzi mdogo wa Magarini unapamba moto huku baadhi ya vijana katika kaunti ya Kilifi wakiwahimiza wenzao kujitokeza kwa wingi kushiriki katika mchakato huo uliopangwa kufanyika tarehe 27 mwezi huu.
We are calling upon the electoral, the voters, on the day of election, the by-election on the 27th, please come out in numbers because this is your opportunity, the opportunity of change, the opportunity that you've been calling to make a change. You've been complaining for a very long time, and here is the silver bullet for you.
Wakati wa kampeni zinazoendelea kwa wagombea mbalimbali, vijana walitoa wito kwa umma kuwatathmini wote wanaowania nafasi hiyo kwa kuzingatia sera na uwezo wao wa kuwatumikia wananchi.
Ningehimiza vijana tuweze kujitokeza kwa wingi, hasa wakati wa by election yenye inafanyika Magarini na hizo sehemu zingine, tuweze kuwezesha hawa wenzetu wafanye uchaguzi wa amani, kusiwe na vurugu yoyote.
Wamepambana wazee wetu, lakini mafanikio hatujayapata. Na wale ambao wametuacha sasa hivi wametuachia mapambano makubwa sana. Msilale vijana, mapambano ndo bado, tupambane, tung'ang'anie viti na pia tuchukue kura kwa wingi.
Ukimwona kijana mwenzako anasimama kwenye kiti kama hivi anataka nafasi ya uongozi, tumshike mkono hata kama hana pesa.
Wakielekea uchaguzi huo, vijana pia wametumia fursa hiyo kuwahimiza wenzao kote nchini kujisajili kama wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni wako Abdurrahman Alui.
Fanya. Sasa tuulizane, wananchi wanatakaje?